Tumtumaini yeye. Mbona nafsi yetu inainama? Ndio maana akatueleza kwamba wanadamu ni ubatili, ni uongo, wenye cheo wote wanainuka pamoja, Mungu pekee. Na akamalizia neno moja kubwa akasema, huu ndio ukweli, kwa Mungu kuna nguvu na kwa Mungu kuna upendo. Anazungumzia hayo mambo yote, anasema unainama nini? Nafsi yangu usiiname, mtumaini yeye, kwa sababu yeye ni Mungu wa tumaini. Pale ndipo unaingia kwenye hema. Kutumaini maanake kuingia ndani yake. Mtu anayetumaini maanake amefanya maamuzi ya kukaa ndani yake. Ndio lugha ya Yesu, kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu. Sio kitu cha kusema anakaaje, anatembea na uelewa aliofundisha Agano la Kale. Abide in me. Kwa hiyo inamaanisha nini kutumaini? Kukaa maanake shikilia, cling to, tegemea na kushikangania, kumbatia, embrace. Na sasa hebu njoo kidogo hapa, njoo hapa rafiki.